Language interpreter tonight is Philip Omondi. Now, Azimio leader Raila Odinga has insisted that there will be no hiring of new IEBC commissioners until Parliament ratifies the recommendations of the National Dialogue Committee report that is expected to be tabled when Parliament resumes its sittings next week. Raila, who was speaking when he led the ODM party membership recruitment drive in Kamukunji, Nairobi, faulted the High Court ruling that they directed that the current IEBC selection panel to move with speed and recruit a new commission. And as our political affairs reporter Jeff Kirui tells us, Odinga appears to be gearing for another face-off with President William Ruto as he lays ground for his sixth stab at the presidency.
The ruling by the High Court on Thursday directing the IEBC selection panel to immediately begin the process of recruiting new IEBC commission has rubbed the Azimio leadership the wrong way, as ODM brigade led by Raila Odinga dismissed the directive.
Nasema hiyo ni upuzi, ni upuzi. Ile kamati haiwezi kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandayi na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC.
Azimio la Umoja has maintained that they must be involved in picking the selection panel to take part in filling the vacant positions of IEBC commissioners.
Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo manne, sio? Tuliwaambia barabara bado iko, si barabara bado iko, na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo hiyo nimewambia, hiyo silaha tuko naye.
Last week, Judge Mugure Thande said the political truce between President William Ruto and Raila Odinga that birthed the National Dialogue Committee does not override the Constitution. A directive that has Raila now directing his guns at the judiciary as he accused the Chief Justice of being whipped into submission by the executive after CJ Martha Koome yielded to a meeting with the Kenya Kwanza leadership at State House.
Nilimshauri huyo mama, usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu.
And given the critical role of IEBC in the electoral process, today's meeting at the Kamukunji grounds perhaps one of the signs that Raila Odinga is gearing for another stab at presidency after spearheading countrywide mass membership recruitment exercise and calling on Azimio affiliate parties to follow suit.
Raila Amolo Odinga ni lazima awe katika ballot mwaka 2027. Wangapi wako na mimi?
Mkijasiri kama ODM, hii mambo tumetenga, ati tumekubaliana itakuwa inakwisha 2027.
Sisi kama wana ODM leo tumeanza safari hapa Kanairo, safari ya kujipanga. Ni safari ya kujipanga na kupeleka Zakayo nyumbani.
The ODM brigade maintaining the onslaught on President William Ruto, they accused of reneging on his campaign pledge.
Mtu akisimama akuambie baada ya miezi 3 tutakuwa tunanunua gas na shilingi 300, alafu asifanye, huyo mtu unamuita nini? Akisema atatengeneza serikali ya mama mboga na watu wa bodaboda na vijana wa chini, alafu aende kuchagua wadosi ndani ya serikali yake, tunaita huyo mtu nani? Si ni muongo?
Na lazima tujipange, tukomboe nchi yetu kutoka kwa minyororo ya wale wanatusumbua saa hii.
Jeff Kirui, KTN News.
Still on matters politics.